Respect Kenya. Nimeona Mtanzania akisema Mtanzania na una hata kizungu.
Speech ya Mheshimiwa Rais jana imeweka very clear
Wewe hata hujaenda hata wapi? Ati Mtanzania. Kwani hii Kenya imekuwa choo?
kwa Wakenya wote. Don't test us.
Kila nabii akiinuka ni Kenya, ni Kenya, ni Kenya.
Talking of Tanzania, wewe nini mumeanza kizungu, Watanzania hawalali, mumefuta mpaka ile X bana, Wakenya wamejalia huku kwa mitandao.
Maidi Tanzania, dola ya Tanzania na ya Kenya siwangalie. Obea kwanza ya kwenyu ifike. Obea kwanza mpate maflyover kama hii tuko nayo.
Please, you Kenyans, we respect you, we love you, but when you test us,
Na hii airport kama hiyo KQ. Hello? Eh? Salimia mtu mwambie mimi napenda Kenya. Yeah. No matter what, ikinyesha inyesha tu bado mimi ni Mkenya. Niko na ID. It's okay. Niko na ID.
He's a Tanzanian who's very annoyed with us.
You're giving the president sleepless nights huko. How we mume occupy.
Tuna occupy Tanzania.
Wamejua wame switch off hiyo X, eh?
Ati?
They've switched off.
In Tanzania?
Wamezima hiyo space kelele.
What do you mean?
Anasema Samia anasema vinyangarika hawa. Ruto amesema Ruto amezoesha vinyangarika wa Kenya vibaya. Anawabembeleza sana hadi wanafikiria wanaweza kuniingilia mimi. Mimi ni jike shupavu
Mimi ni jike shupavu.
na nitawakanyaga hadi watii. Sasa hapa ndio tuna try ku understand. Msijaribu kuleta usenge Tanzania. Tuko hapo kwa ku understand what is usenge. Na hata tukanyaga.
So umezima X.
Amezima hiyo X, hakuna cha Twitter huko.
Aki that woman.
Na wajua hakuna kitu kibaya kudipotiwa kutoka Tanzania. You know, ukidipotiwa kutoka UK unapanda ndege ama US.
O US.
Hii ya kutembea unatokea hapa Lunga Lunga. Ukiwa umeparara. Unaona kuna shortcut kutoka Dar es Salaam unajipata Tanga, unajikuta hapa Lunga Lunga. Unatokea hapa nini?
Umepigwa na upepo wa chumvi, unaparara.
Ukunda. Unaparara, umedipotiwa, umetokea tu umeparara, uko na vumbi. Yeah, that's a very unfortunate. Na hata wa deport.
I swear, wa Kenya.
You're joking with Mama Suluhu. Wewe ngoja ujione.
Ati anasemaje? Hebu read that sentence again.
Anasema Ruto ametuzoesha vibaya sana.
Ebe, amezoesha vi.
Amesema amezoesha vinyangarika wa Kenya vibaya. Anawabembeleza sana hadi wanafikiria wanaweza kuniingilia mimi. Mimi ni jike shupavu na nitawakanyaga hadi watie. Msijaribu kuleta usenge Tanzania.
Ai, kiangai.
Akiao.
Na mtoe sadaka kama mtoke kutoa, mtoke hapa hamjalipa nyumba hii. Toeni sadaka. Usiwe unafungua mlango pale kama watoi sadaka. Mtakuwa mkitolea kwa mlango pale. Bwana kwa matatu mnalipa. Hiyo masaa mmekalia hii kiti yote hiyo masaa hiyo. Mtakuwa mnalipa na masaa. Watu wa news, the news. Pastor Ng'ang'a, the controversial preacher, mama yako stupid. Radio zote, magazeti zote watapigana na wewe na hawatakuweza.
Vile Ng'ang'a ni mkali, Ng'ang'a ni jeshi kivyake. Maule anasema yeye ni komanda, nilimuona pale Jacaranda. Bwana ule ni komanda.
Kuchukua Ng'ang'a ndio muoshe hiyo story. Unaona? Wanatumia ujinga, wanatafuta bona, kwani kanisa zote ndio mimi tu ndio sijalipa na wale wote tulipewa nao waiver. Lakini kwa sababu wajua wakini attack ita trade. Ikitrade sasa watajiosha ile yao ya Illuminati hiyo. That's what they are doing. But it's too late, my friend, too late, too late. I'm 71 years, naingia 72. Nitahubiri injili, you like it or not. Ukitaka nitahubiri ukiwa hai. Kama hautaki nitahubiri ukiwa kwa kaburi. I swear before God.
Unajua kupata, mimi nimeshangaa sana. Kupata hata mtu, hata wasanii naona ngalulana. Kupata msanii anaimba na anapiga gitaa ni ngumu sana. Umepewa talent mbili at a time. Bwana ni ngumu, hata wewe mwenyewe saa hii chukua drum pale. O, piga hiyo drum na wewe mwenyewe ndio unaomba. Hata una nini unaimba. Babu haiwezekani. Ni watu moja moja, hata wasanii. Ni watu moja moja. Unapewa talent At the same time talent ngapi? Ni kama upate ya footballer. Huyu mtu ni goalkeeper na bado anaweza cheza hizi namba za ndani ni moja moja. Unaona? Ng'ang'a ile ni genius. Ng'ang'a yeye anapiga gitaa na Ng'ang'a anahubiri na Ng'ang'a anaimba.
Aimba.
Atakaa na Ruto chini. Na hiyo hiyo masaa amevaa combat. Na Ruto pia anasema yeye mwenyewe yeye ndiye the head of state, yeye ni commander. Sasa commander in chief kwa church zote ni Ng'ang'a.
Ni Ng'ang'a.
Ng'ang'a hizi church zote za Kenya yeye ndiye commander in chief. Na Ruto pia ni commander in chief za wakora. Hawa watu hilo hawezi patana ndugu yangu. Ndugu yangu hawezi. Kama ni ngumu, siku moja chukua ni Ng'ang'a na Ruto weke tu kwa room moja.
Wanapigana na ngumi.
Chukua tu uangalie Ng'ang'a, hakuna kitu umebeba hey. Uko na mkono hivi mkono. Chukua tu Ruto na Ng'ang'a. Sasa waanze mambo ya injili.
Kuingia mahali moja.
Ng'ang'a akianza tu bwana bwana sifiwe, Ruto atasema amen. Sikudanganyi. Juu hao watu wa vile wanaangaliana. Uliona Ng'ang'a alisema aje? Andise kimerudi tena. Andise umejua sasa anataka Ruto amjibu. Kama Ruto ni mwanaume kweli kusema tu hapa Kenya, achana Gen Z, attack Ng'ang'a.
Ruto ajaribu
Ruto jaribu tu. Ng'ang'a alisema kujeni kwa kanisa hili kama ni mwanaume. Walienda.
Leteni hiyo 20 million kama Hawakubomoa.
Leteni hiyo hata pesa taki. Kuna masaa walikuwa wanataka kusumbua Ng'ang'a. Ng'ang'a akasema kama yeye ni mwanaume wakuje. It means Ng'ang'a ako kwa nchi yake. Ng'ang'a ni serikali kivyake.
Ng'ang'a is a president by himself.
Wewe umeshaona pastor anavaa combat. Hata Yesu Kristo hakuvaa combat. Umeshaona? Na Ng'ang'a anavaa combat. Na hakuna mtu anauliza Ng'ang'a mbona unavaa combat? Na wewe ukivaa combat sasa unaweza kusikwa.
Eh.
Na Ng'ang'a anavaa full kutoka chini hadi juu. Na yeye anasema mimi ndiye commander. Wewe jaribu kusema wewe ni commander.
Na anasema nanunua chopa moja ya kuzunguka nayo hivi karibuni nikiwaangalia.
Kabisa. Na yeye umejua anaongea na anatoka nje, si anaongea usiku mchana. Na ako karibu na State House. Na Ruto anamwepa tu, anamwepa tu, anamwepa tu. Mbona?
So
Hata Ng'ang'a simame president. Ng'ang'a huwezi iba kura yake. Hey. Bwana vile vile watu wamechoka hivi. Na this time round mjukuu bwana tuko na bahati. Mahali Ng'ang'a atapiga kura ndio tutapiga kura. Hata Ng'ang'a amechoka na Ruto. Bwana hakuna kuiba. Ruto anaenda nyumbani. Bado wewe unaweza iba kura ya Ng'ang'a kweli? Ukimwangalia.
Alikuwa mfungwa so.
Unaiba kura ya mfungwa. Bwana wewe ni mwanaume. Ruto hajawahi fungwa. Ruto hajawahi fungwa. Na sasa hivi mpaka mfungwa Ng'ang'a anaenda kupiga kura Ruto must go home. Alafu mtu bado anapinga, oh, nadhani anapinga hadi Ruto 10 bila break kwake.
Na ule muongo wa Amerika alikuja hapa Benny Hinn kutudanganya akisema ati Kenya is a righteous country. Kenya kwa wakora, righteous country. Ukisema Sodom na Gomora. Don't talk about Kenya is righteous. Ukikuja Benny Hinn utuambie Mungu ametukataa, ndio tuanze kufunga na kutafuta na kumulilia Mungu. Ulikuja ukatuinua. How it comes Mungu anatupenda watoto wakufe? How it umaskini ndio hiyo.